Baada ya kupokea wageni, Mwalimu Jonas Barton Kitiga, katibu wa wilaya ya Mufindi, alianza kuzungumza na wakazi pamoja na wanachama wa jimbo la Mufindi Kusini. Alikuwa na haya ya kusema.
Makamanda kutoka kata mbalimbali jimbo la Mufindi Kusini, baada ya kupokea wageni wetu kwa wimbo mzuri namna hiyo, sasa naomba kwa heshima
wetu na Baba yetu uliyetuumba ukatuweka katika ulimwengu huu.
Baada ya kuombea baraka kikao hicho, Mwalimu Jonas Barton Kitiga alimwalika mgeni na kumkaribisha katika wilaya ya Mufindi na kumkaribisha katika kikao hiki ili kuweza kutoa ufafanuzi juu ya kile kilichomleta.
Moja, mbili, moja.
Na kutokana na kiu waliokuwa nayo watu hawa juu ya tukio hili kwa muda mrefu, kikao hiki kimegeuka kuwa maji.
Moja, choma.
Baada ya hapo wajumbe walipata nafasi ya kuuliza maswali, na huyu ni mjumbe ambaye ametoka Mufindi Kusini akimuuliza mgombea swali kama ifuatavyo.
Vijiji vyote na kata zote kutumia gharama.
Ila kwa uwezo wa Mungu na imani ataniwezesha na nipo tayari. Nategemea kufaa kwangu.
Naye mjumbe mwingine akapata nafasi ya kuuliza swali katika kikao hiki na akamuuliza mgombea swali kama ifuatavyo.
Mgozo, una kiwango gani cha elimu?
Naye mgombea mwingine akapata nafasi ya kujinadi. Mwalimu Jonas Barton Kitiga alipata nafasi ya kumsimamisha mgombea huyo na kumpa nafasi ya kuweza kunadi sera zake, ni namna gani amejipanga kwa ajili ya kutumikia nafasi anayoigombea. Ni huyu hapa.
Sera zako kwa dakika 2.5 na watakuuliza pia.
Pamoja na kusikiliza sera zake kwa umakini na usikivu mkubwa, Mzee Kayombo alikuwa na maswali yafuatayo kwa mgombea.
Kula na umeonyesha uzoefu, lakini hujatuaminisha kiwango cha elimu yako.
Baada ya michakato yote kupita, wajumbe walipendekeza mtindo watakaotumia kupiga kura zao na wakapendekeza namna watakavyohesabu kura zao, na hivi ndivyo walivyofanya. Nayo nafasi ya katibu mwenezi ikawa imewadia. Makatibu wajumbe wakapendekeza majina mawili ya wagombea, nao wakaridhia, nao walikuwa nayo ya kusema.
Nimependekezwa kwa nafasi hii ya kuwa mwenezi katibu, naombeni kura zenu.
Simwage kwa muda wa dakika 2.5.
Jamani, kamweni mnogage.
Kwenye kazi unapoanza saizi au unaenda kwa ajili ya uwezo wa Mungu?
Mustaqim sirata ladhina ghairi maghdubi alaihim wala dhalin.
Nayo nafasi ya mweka hazina ikafuata. Wanawake wawili wakajitokeza kugombea nafasi hiyo na kunadi sera zao pamoja na kuulizwa maswali na kuyajibu.
Nina uzoefu wa kutunza fedha nilipokuwa nimestaafu mwezi.
Kwa majina naitwa Joshua. Je, naomba nikuulize, umestaafu kwenye hiyo kazi kwa kuwa na kasoro ama kwa uaminifu umeamua?
Tumepungukiwa, uko tayari kujitolea na
Nimejitoa Mgololo, Chadema inaendeshwa kwa shida sana, lakini nimejitoa kutoka moyoni.
Ila kwa ushirikiano nitaweza.
Msimamizi mkuu wa uchaguzi akatangaza matokeo ya nafasi hiyo.
Sijali amepata kura 25.
Msimamizi mkuu wa uchaguzi aliendelea kutoa fafanuzi mbalimbali, aliendelea kutoa semina na elimu Kwa wagombea pamoja na wale walioshinda na watakaoshinda nafasi za kuongoza. Aliendelea kuwasisitiza juu ya kushirikiana na kuwa wamoja.
Kwamba bwana, hapa ilitakiwa tufanye moja, mbili, tatu, kusudi kesho kutwa anapoondoka huyu, unapobadili wewe, iwe rahisi kuongoza, kwa sababu aliposimama.
Baada ya uchaguzi wa mwenyekiti, katibu na katibu mwenezi na mabaraza yakafuata. Tukaanza na baraza la vijana.
Bavicha, tunaanza mwenyekiti atakuwa nani? Mwenyekiti wetu wa baraza la yupi? Edison ndio yupo.
Gawasha kidogo.
Haya basi, yameisha.
15 kwa 10.
Baada ya baraza la vijana kukamilika na baraza la wanawake nao wakafuata, wakichagua mwenyekiti, katibu pamoja na mhamasishaji wa baraza hilo.
Majina mawili au tunapendekeza mwenyekiti na katibu? Ehe, haya.
Nalo baraza la wazee BAZECHA wakafanya uchaguzi wao na kutangaziwa matokeo na msimamizi mkuu wa uchaguzi. Hivi ndivyo ilivyokuwa.
Amani amepata kura 22.
Msimamizi mkuu wa uchaguzi aliomba kwa nafasi hiyo aweze kuhitimisha kwa maneno machache mbele ya wajumbe waliohudhuria kikao hicho.
Nisipate tena muda wa kuongea, katibu.
Naam, karibu.
Nihitimishe. Ana mapungufu ya kawaida.
Baada ya maneno machache kutoka kwa msimamizi mkuu wa uchaguzi na kutoa shukrani zake za dhati kwa wote waliohudhuria kikao hicho pamoja na viongozi walioandaa kikao hicho, viongozi waliochaguliwa kwenye uchaguzi huo walipewa nafasi ya kusema machache kwa viongozi wa kata mbalimbali wa jimbo hilo la Mufindi Kusini, nao walisema.
Tangu tumeingia hapa asubuhi, sasa ni jioni naenda, mambo yote yameenda sawa. Tushukuru uongozi wa
Hizi tumekuja asubuhi tukiwa hai na mpaka sasa hivi tuko hai. Lakini neno la pekee naomba niseme neno, Mheshimiwa Katibu na mamangu pia, kwamba kwa muda mrefu aidha tulikuwa tunataka angalau tuone jopo la watu.
Baada ya hapo, Mheshimiwa Katibu wa wilaya ya Mufindi aliwafundisha wakazi wa viongozi wa Mufindi Kusini namna ya kujoin the chain, kukichangia chama kwa njia ya mtandao.
Join the chain. Tena, join the chain. Again, join the chain.
Nikiripoti kutoka maeneo ya nyuma ya stendi katika viwanja ama ukumbi wa Mam Hall, ukumbi maalum kabisa kwa ajili ya sherehe mbalimbali na mikutano Mafinga mjini. Mimi ni Yahudi Akunaye wa Chadema Digital.